Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Jazallahu sheikhana ala ma badhala min nasihatin wa kalimatin mujaza mufida khaira jaza. Nadhani Sheikh ameeleza kwa ufupi na vizuri na imeeleweka, na kwa hakika jambo hili alivyo na msimamo wa kati na kati, si ghulu tukafanya vitu kinyume na kufata nidhamu yake na sheria zake na taratibu zake, lakini pia tusipuuze kabisa kama wanavyofanya wanaopuuza, ikawa jambo hili na sunna hii ambao wanapigiwa mfano katika ghulu. Sheikh lengo lake kubwa ilikuwa ni kueleza ule msimamo wa kati na kati ambao nadhani ndio msimamo yatakiwa tuufate. Lakini miongoni mwa watu ambao wanaghulu katika jambo hili la jamu ni Mashia. Mashia hao wanafanya jamu bila ya udhuru yoyote. Kwa hivyo hao wanaona kuwa hili jambo la kufanya jamu si lazima kuwe kuna mvua ama mtu awe ni mgonjwa ama pengine mwanamke awe na istihadha. Tunazungumzia kuhusu mtu akiwa ni mwenyeji. Ama msafiri, tunajua ruhusa iko ya jamu, na msafiri ana ruhusa mbili, jamu na qasr. Lakini kwa mwenyeji ruhusa ni moja peke yake, jamu. Lakini msimamo wa ahli sunna ni kuwa ili uwe ni mwenyeji na ufanye jamu, lazima kuwe kuna sababu ya kisheria. Bila sababu itakuwa umeenda kinyume na zile aya na hadithi ambazo zinazungumzia kuhusu kuwa kila swala ina wakati wake. Wal aslu baqa'u ma kana ala ma kana, na asili katika sheria ni kuwa jambo ambalo limewekwa ya kuwa liko hivyo huwa labakia hivyo hivyo, halifai kuondolewa katika asili yake mpaka kuwe kuna sababu ya kimsingi. Na adila za kuthibitisha kuwa kila swala imewekewa wakati wake ni nyingi, Qur'an na hata Sunna. Kwa msimamo wa Sunna ni kuwa lazima sababu ipatikane ya kisheria, sababu sahihi ndipo jamu ifanywe. Na sababu ambazo maulama wamezitaja ni hizo, ni kuwa mvua kwa maelezo ambayo tumeelezwa na Sheikh, kisha kuna ugonjwa pia ni udhuru, na kisha kwa wanawake ambao wana istihadha, ingawa pia ni mulhaq bil na istihadha tukisema hivyo, ingawa kuna baadhi ya maulama na hata hadithi zinasema kuwa yule mwanamke mwenye istihadha na hata mgonjwa ikiwa ataweza kufanya jamu suri, yani jamu ya kuwa acheleweshe swala ya dhuhuri alafu aswali kwa haraka swala la asiri, ili ya dhuhuri aiswali mwisho wakati wake na alasiri aswali mwanzo wakati wake, na maghrib pia afanye hivyo, acheleweshe magharibi aswali mwisho wakati wake alafu aswali isha mwanzo wakati wake, itakuwa ni bora zaidi kama ilivyokuja kwenye hadithi. Lakini ikiwa hawezi kufanya hivyo, pia kufanya jamu ya moja kwa moja mwanzo wakati wa swala moja katika hizo, ama afanye jamu taakhir, inaruhusiwa pia kwa mgonjwa. Sasa Sheikh nadhani amemalizia kwa kueleza jambo ambalo maulama huwa wanalieleza ya kuwa masharti ya kufanya jamu ambao ndio sasa tunasema sababu, kwanza kuwe kuna mvua, pili hiyo jamu ifanyike msikitini. Hiyo jamu ifanyike wapi? Msikitini. Kumaanisha kuwa haifai jamu kufanywa na mvua haipo, kisha tusingizie kuwa tumefanya jamu ya mvua na ilhali sababu yenyewe haipo, kwa sababu maulama wanasema alhukmu yaduru mal illa wujudan wa adaman, ana hukumu yoyote ambayo tumepewa hapa, tunazungumzia kuhusu hii hukumu ya ruhusa ya kufanya jamu, huwa inapatikana pale illa inapopatikana, wujudan wa adaman. Kwa hivyo ile ikipatikana ile hukumu inapatikana, ile ikikosekana hukumu pia inafanyaje? Inakosekana. Kwa hiyo hukumu ya jamu imefungamanishwa na mvua mpaka mvua iwepo. Lakini jambo lingine pia ni msikitini.
Kwa hivyo Sheikh ambainisha kuwa haifai ukiwa nyumbani kufanya jamu, na pia kina mama nyumbani wanaposwali wakati wa mvua pia hawafai kufanya jamu, na kwa sababu lengo la jamu ni ili wanaokuja msikitini wafanyiwe wepesi, kwa kuwa wasiende kisha ikawa ile mvua itaendelea, kisha kurudi kwao ikawa ni dhiki, ikawa sababu ya kukosa fadhila za ile swala ya jamaa, ikawa sasa wataswali na ikawa si jamaa. Lakini pia ni vizuri tuelewe ya kuwa huyu ambaye anafanya jamu ni yule ambaye amefika msikitini, kumaanisha kuwa yule ambaye amebakia nyumbani ana ruhusa ya kutokuja msikitini ikiwa mvua inaendelea. Ndio sababu adhana anapoadhini anasema sallu fi rihalikum, ili sasa ina maana kuwa yule aliyoko msikitini atapata hii ruhusa, lakini yule aliyebakia nyumbani yeye atakuwa ni mwenye kuswali kama ni maghrib wakati wake, alafu atangoja mpaka wakati wa isha, alafu afanye jamu. Kwa mimi nilikuwa nataka nisisitize kuwa watu wanaoswali na wakafanya jamu na hakuna sababu ya kisheria ni Mashia. Lakini najua, nadhani hata ndio sababu Sheikh hakutaja masala Mashia kwa kuwa wanafanya jamu bila sababu, ni kwa sababu kwa hakika Mashia si vizuri kuwaita kuwa ni madhehebu katika Uislamu, bali Mashia ni dini kando kabisa. Kama vile kuna Ukristo, kuna Uyahudi, pia kuna Ushia, alafu kuna Uislamu. Kwa ndio sababu tunapoeleza kuhusu kuwa kuna baadhi ya wanaofanya jamu kwa mtindo huu na kuna wengine wanafanya kwa mtindo huu. Sasa Mashia hawafai kuwekwa kabisa katika maelezo hayo, ili usije ukafanya mpaka mtu akadhania kuwa kumbe Mashia pia ni Waislamu wenzetu, isipokuwa kuna khilafu kidogo tu ambayo tunayo katika baadhi ya masail far'ia, na sote ni kitu kimoja, la hasha wakala. Ama kuhusu Waislamu wenzetu ambao katika hili swala la mvua wameenda kinyume na hii sunna, ni Mahanafi. Hanafia hawafanyi jamu, isipokuwa jamu ambayo Hanafia wanaikubali ni jamu mbili peke yake. Jamu pale Muzdalifa, na hii inaitwa jamu taakhir. Unapoenda hija, unapotoka Muzdalifa, wanatoka wakati maghrib ishaingia, baada ya jua kuzama, kisha hawaswali mahujaji, wanaenda mpaka Muzdalifa. Wakifika huwa ni wakati wa isha, huwa wanafanya jamu taakhir. Hiyo ndio jamu ambayo mahanafi wanaikubali. Alafu jamu ya pili mahanafi wanayoikubali ni jamu ile ambayo inafanyika Arafa, na hiyo huwa ni jamu takdimu, ambapo huwa mahujaji wanaswali dhuhur kisha baadaye wanaswali pia na asr. Hiyo jamu pia mahanafi wanaikubali. Ama hii jamu ya mvua mahanafi wanaikataa kabisa. Hoja yao kuikataa ni nini? Hawana hoja, isipokuwa wameshikamana na asli ya kuwa asili ya kila swala imewekewa wakati wake, asili ya kila swala imewekewa wakati wake, na kwa hivyo haifai kuitoa swala katika wakati wake ukaiswali kwa wakati mwingine. Hiyo ndio hoja kubwa, na hoja hii ni hoja kweli, lakini sahihi tunaisema kuwa hii ni hoja ambayo inazungumzia jambo hili la swala kwa jumla, ni dalilun amun ambayo inaeleza kwa jumla kuwa swala zote zina kila swala wakati wake. Lakini sasa kuna hii hadithi, hizi hadithi ambazo zaeleza kuwa kuna takhsis, kuna kuhusishwa katika hali fulani ya kuwa ikitokea basi yaruhusiwa kufanya nini? Jamu, yaruhusiwa kufanya jamu. Na hadithi ni sahihi. Hadithi maarufu zaidi katika jambo hili ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Ibn Abbas, anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya Alifanya jamu na alikuwa ndani ya mji wa Madina kati ya Dhuhur na Asr na kati ya Maghrib na Isha. Kisha akataja Ibn Abbas sababu ambazo zilikuwa kwa kawaida ndio sababu za jamu. Akasema kuwa min ghairi matarin wala khaufin, ilikuwa hakuna mvua, ilikuwa hakuna nini, hofu, yani vita. Katika baadhi ya riwaya ikaja wa safar, ilikuwa pia hakuna safari. Sasa hii hadithi ndio hadithi ambayo pia Mashia wameishikilia. Wanasema unaona, Ibn Abbas anasema kuwa Mtume alifanya jamu na ilikuwa hakuna sababu yote, ilikuwa hakuna mvua, ilikuwa hakuna hofu, ilikuwa hakuna safari. Kwa hivyo ina maana kuwa hao Mashia siku zote wanafanya jamu, kila siku wanafanya jamu kwa kutegemea hadithi hii. Lakini hii hadithi tafsiri sahihi ambao maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wameitafsiri ni kuwa hii hadithi huenda ilikuwa kuna sababu nyingine ambayo si katika hizi sababu tatu zilizotajwa na Ibn Abbas. Mvua ambayo ndio sababu iliyokuwa ni ya kawaida, hofu, vita sababu ambayo inajulikana, na pia nini, safari, sababu ambayo inajulikana. Wakasema kwa huenda kulikuwa kuna sababu nyingine ambayo ni kando, kama tulivyotaja kuwa kuna sababu ya ugonjwa, huenda ilikuwa ni sababu hiyo ama sababu nyingine. Kwa hivyo msimamo wa Ahlus Sunna wakasema kuwa hadithi hii haifai kutumika kwa kuacha zile hadithi na aya ambazo zinaeleza kuwa kila swali na wakati wake, isipokuwa hadithi hii inaeleza ya kuwa masahaba walikuwa wanajua kuwa mvua ni sababu ya kukusanya, kwa sababu mvua imetajwa hapo. Alafu pia hofu ni sababu ya kukusanya, alafu pia safari ni sababu ya kukusanya. Mahanafi wanakataa kabisa, hawafanyi jamu, na ndio sababu misikiti ya Hanafia hawafanyi jamu, misikiti ya Hanafi. Mimi nakumbuka tulipokuwa Mahdi pale, kuna wakati jamu ilifanyika, kukawa kuna shida sana, sababu pale ilikuwa ni wakati wa Sheikh Siraj Rahman Nadawi. Kisha kulikuwa kuna baadhi ya walimu pia wale ambao ni mahanafi, tena na taasub kabisa, jambo ambalo liko wazi kabisa kwa jumhur, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad bin Hanbal, wote wamekubaliana kuwa hili swala la jamu kwa ajili ya mvua lipo, na kwa sababu dalili pia ipo. Sasa ajabu ni kuwa hawa makhurafi ambao hawa wanajinasibisha na madhhabi ya Shafi, na katika madhhabi ya Shafi kama alivyoeleza Sheikh, jambo hili liko wazi kabisa katika Majmuu Nawi, katika Majmuu Sharh al-Muhadhab na pia katika Al-Umm kitabu cha Imamu Shafi, wanaeleza wazi kabisa kuwa hili swala la jamu lipo, lakini pamoja na hivyo hawafanyi. Sasa kwa mtu ambaye anataka kujua upotofu wa makhurafi na watu wa bid'a, hili ni moja katika lile ambalo anajua kuwa hawa hawana ukweli katika madai yao, kwa sababu hadithi ipo na hii ni sunna ambayo imekubalika na jumhur, na kisha wanaipinga kabisa, hawafanyi bila sababu yote kimsingi. Sasa kuna baadhi ya wanaokataa na hii kauli wanainasibisha na Malikia na baadhi ya maulama ya kuwa jamu ifanywe kwa swala mbili peke yake, maghrib na isha peke yake, kwa sababu hizo ni swala ambazo zinakaribiana, lakini dhuhuri na asr hakuna jamu kwa ajili ya mvua. Na kauli hii pia ni kauli dhaifu, kwa sababu hadithi ambayo ni Ibn Abbas imetaja kuwa alifanya jamu zote na swala zote ambazo ni zile swala nne. Kwa hivyo kile ambacho nadhani nimetaka nisisitize ni kuwa kama alivyosema Sheikh ni kuwa tujitahidi kuwa alwasat, katikati, tusifate upande wa mashia ambao wanafanya jamu bila sababu, na tusiwe upande wa makhurafi ambao wanakataa hii sunna, na upande wa mahanafi ambao wana taasub ya madhehebu yao, wakapea kipaumbele madhehebu kuliko hata sunna ya Mtume.
Sheikh Albani ni katika mashekh ambao asili yao walinukia katika familia za Kihanafi. Babake alikuwa ni Hanafi, lakini wallahi alhamdu, baada ya kusoma na kujua manhaj ya kisalafi na manhaj ambayo ndio sahihi, akashikamana na manhaji hiyo. Sasa yeye katika vitabu vyake utapata kwa kuna wakati huwa anapenda sana kuwakosoa mahanafi kwa sababu ya taasub ambao anayo, kwa sababu kuna wakati msimamo wa sawa ni kuwa ukija msikitini inatakiwa jamaa ikiwa inaswaliwa uswali, lakini kuna wakati msikiti wa babake ambaye alikuwa anaswalisha ilikuwa kuna jamaa nne, kila imamu wa madhehebu fulani anaswalisha alafu anapisha imamu wa madhehebu mwingine. Sasa wakati wa mwanzo ilikuwa pale serikali kiongozi ni Hanafi, kwa sababu ametoa sheria kuwa mahanafi ndio wataanza kuswali, ikawa sababu babake anaanza kuswalisha, ikawa Imam Albani anaswali nyuma yake. Watu wakaona kuwa kweli mashallah anafuata babake ni sawa kabisa, mahanafi wanafurahi kabisa. Lakini kisha serikali ikaja ikabadilika, kiongozi akawa sasa ni madhehebu mengine, pia akatoa msimamo wake kuwa sasa mambo yamebadilika, jamaa ya kwanza itakuwa si ya mahanafi, itakuwa ni ya mashafi. Sasa ikaonekana Sheikh Albani tena anaenda kuswali na mashafi. Mahanafi walikasirika sana, wakasema sasa huyu anaasi babake, yani yauqu abahu. Lakini wakashindwa kuelewa kuwa alipokuwa anaswali na babake si alikuwa anaswali kwa sababu ni babake, alikuwa anaswali na babake kwa sababu ndio jamaa ya kwanza ambayo yatakiwa kwa sababu ya kuvunja hizi jamaa zingine watu wote wajiunge na ile jamaa ili jamaa iwe ni moja. Lakini nao wakaona kuwa mbona alikuwa anaswali na babake, sasa ameacha babake ameenda kwa jamaa nyingine, ambapo msimamo ni ule ule ya kuwa yeye anaswali na jamaa ya kwanza. Na hii ndio jambo la sawa, ni kuwa taasub almadhhabi ni jambo ambalo linakemewa zaidi na maulama wa sunna. Sasa sisi tunapokuwa tunasema kuwa jambo hili halifai, kuna baadhi ya ndugu zetu ambao hawaelewi huu msimamo, badala yake wanaanza kupotosha watu, wanasema hawa wanadai kuwa hawa maimamu hawafai, hawa maimamu hawafai. Kwa hivyo Shafi hafai, Abu Hanifa hafai, Malik hafai, Ahmad bin Hanbal hafai, wanaofaa ni hao. Ambapo sisi hao maulama wote sisi tunaamini kuwa nini ni maulama wa sunna, ingawa upande wa Imamu Hanafi, yani Abu Hanifa, yeye kidogo maulama wamemzungumzia kwa kiasi fulani kwa upande wa akida yake ina mushkil, lakini pia ananasibishwa na sunna. Lakini yeye maulama wanasema kuwa yeye ni katika murji'atul fuqaha, murji'atul fuqaha. Naelewa, kwa sababu murjia kuna wale ambao ni murjia moja kwa moja ambayo ni ghulatul murjia, kisha kuna wale murji'atul fuqaha. Na ndio sababu napata katika madhhabi ya Hanafi, hata ukisoma kitabu cha Imamu Tahawi ambaye yeye ni Hanafi, katika kuleta taarifu ya imani akasemaje? Akasema kuwa al-iman qaulun wa i'tiqadun, akatoa amal, kwa sababu murji'atul fuqaha wanaitoa amal fi musamma al-iman. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, huwa wanakataa ya kuwa iman haizidi wala ipungui, na hii ni kinyume na itikadi sahihi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa ambayo maulama wa sunna wameafikiana na hiyo itikadi. Kwa kufupi, mi pointi yangu ni kuwa madhehebu ambayo imepinga sunna hii ya kufanya jamu kwa ajili ya mvua ni madhehebu ya Hanafi peke yake, ambayo ndio madhehebu inayonasibishwa na nini? Na Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lakini bakia fi madhahib ambao ni jumhur, wote wanakubaliana na sunna hii. Kwa hivyo kama kuna watu ambao wataacha kufanya hii sunna kisha tujue kuwa wana sababu kweli, ni mahanafi, na sababu si kimsingi, lakini sababu ipo. Kwa nini? Kwa kuwa hao wana taasub na madhehebu yao. Lakini watu ambao wameacha kufanya hii sunna na hawana sababu isipokuwa ni kuonesha kuwa hawana mwelekeo, ni makhurafi, kwa sababu hadithi ipo. Aya, kile ambacho anadai kuwa anajinasibisha na madhehebu ya Shafi, Katika Shafi pia sunna ipo, lakini hawataki. Kwa hivyo hawana sababu, na hii ni moja katika dalili ya kuonesha kuwa hawa ni watu wapotofu na hawajielewi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa kuna mambo mengi ambao wanakataa kuyafata licha kuwa yamethibitishwa na sunna, hadithi sahihi, na hata Imamu Shafi ambaye ni katika maulamaa wa sunna ameyathibitisha na akayafanya mambo hayo. Kwa nadhani kwa haya ambayo nimesema yanatosha, kwa sababu mimi nilikuwa tu nimekuja angalau kusisitiza, si kuongeza kitu, kwa sababu Sheikh alikuwa ameshasema kila kitu, lakini kaja nikataka angalau nisisitize kuhusu jambo hili. Naam, inakubalika kufanya jamu wakati mwingine kwa ajili ya baridi, na hata Sheikh ametaja jambo hilo, baridi kali. Kama vile pia yaruhusiwa kufanya jamu kwa ajili ya matope, matope ambayo yanatia watu dhiki, ambayo yamesababishwa na mvua, si yamesababishwa na kuwa labda kuna pipe imepasuka ikasababisha matope, la, ni kuwa imesababishwa na mvua. Na sababu ya kuwa inaruhusiwa kufanya jamu kwa ajili hiyo ni kwa sababu hadithi Ibn Abbas alipoulizwa ya kuwa Mtume kwa nini alifanya jamu na hizi sababu ambazo za kawaida zilikuwa hazipo, Ibn Abbas akajibu akasema kuwa arada alla yuhrija ahadan min ummatihi, yani Mtume alifanya hivyo ili aoneshe ya kuwa hakutaka apee dhiki ama tabu yeyote katika umma wake. Kwa ina maana kuwa hii ina maana kuwa mtu yote ambaye atakuwa ana dhiki kiasi cha kuwa ile dhiki inamfanya mpaka awe hawezi kuswali kila swala kwa wakati wake, na lakini ni dhiki ya muda tu, si dhiki ya kuendelea kuwa maisha yake yote iko hivyo, basi anaruhusiwa kufanya jamu. Kwa ndio sababu napata kuwa masala ya ugonjwa inaruhusiwa, kwa sababu katika ugonjwa kuna dhiki, baridi pia kuna dhiki, hivyo hivyo pia nini katika matope yana dhiki. Kwa ndio sababu utapata kuwa kuna wakati mwingine mvua inaweza ikanyesha na ikasababisha matope ambayo kwa hakika yanafanya mpaka sasa watu kuenda kuregea, yale matope yatakuwa bado yapo na yatakuwa bado ni dhiki. Ama labda maji ya mvua inyeshe kisha kuwe kuna maji, zile pipe za kupeleka maji hazipeleki. Sasa maji yametapakaa na yamejaa mpaka sasa mtu akunje nguo ndo aje msikitini. Basi katika hali hiyo pia unaweza jamu ikafanywa, kwa sababu ni kitu cha kipindi. Lakini bora zaidi kama alivyosema Sheikh ni kuwa watu jambo hili la jamu wanafanya kwa sababu ambayo imetajwa na ambayo ni mvua ikiwa ipo.